Wananiuliza mimi Aisha Jumwa, kwa nini mimi sisapoti candidate wa chama cha ODM? Nataka niwaambie hivi na nataka liwe wazi kuanzia hapa Ganda mpaka huko Nairobi, ya kwamba mimi Aisha Jumwa kama mbunge wa Malindi niliyechaguliwa na chama cha ODM, chama cha ODM kilinitoa mimi katika chama, katika mipango yao na orodha zao huko kwa chama, lakini mimi nilienda kotini kuitafuta haki, haki yangu kwanza na haki ya mtu wa Malindi aliyenipigia kura mimi, na mahakama ikaamua ya kwamba yale yote yaliyofanywa na ODM ilikuwa ni hujuma na ilikuwa ni kuhujumu haki za Aisha Jumwa na watu wake wa Malindi. Koti ikasema mimi ni mwanachama wa ODM. Kile kitu ambacho hivi sasa kimenifanya mimi siwezi kuunga mkono candidate wa chama cha ODM ni kwamba number one, I was not consulted as the area MP for Malindi on an ODM ticket. Kwa hivyo mimi hawakunishauri, mimi ndio mbunge hapa nikiwa wa chama cha ODM, because chama cha ODM kingeniuliza ni nani ambaye watu wa Ganda wanataka, ningewaambia wanamtaka Abdurrahman. Lakini chama cha ODM hakikuweza kufanya hivyo, kikanipuzilia mbali, kikaniona mimi sifai na kikachukua ushauri kutoka nje ya Ganda na nje ya Malindi. Kwa hivyo mimi ninavyowaambia watu wa Ganda, mimi ninaunga mkono Abdurrahmani asilimia 101 juu, bila kuogopa wala wasiwasi, manake kiongozi ambaye amefanya kazi ndani ya Ganda ni Abdurrahmani. Na nataka niwaambie watu wa chama cha ODM na wasikie asubuhi, makosa walioyafanya Ugenya, walioyafanya Embakasi, wameyarudia kuyafanya ndani ya Malindi, ndani ya Malindi ama ndani ya Ganda. Kile kitu ambacho nataka niwaambie, tusiyumbe na watu tusitishike. Maswala ya kuambiwa tuchague makaratasi yamepitwa na wakati. Watu wa Ganda hawatapigia kura karatasi, kwa sababu kile kitu ambacho ODM wamefanya, wamechukua tikiti wamempa mtu ambaye hata yeye mwenyewe hajaanza maisha yake akajua yako wapi. Alafu sisi watu wa Ganda wanatuambia sisi tu, mimi nikiwa mbunge nilazimisha watu wa Ganda kupigia karatasi, because kumpigia kura Ruben ni kama kupigia karatasi ambayo haina msingi. Tunaelewana? Hatutapigia chama cha ODM ndani ya Malindi. Tutapigia mtu na kiongozi ambaye watu wa Ganda wameona matendo yake na alikuwa huko pia, yeye wakamdharau kama walivyonidharau mimi, hawakunishauri chochote. Na mimi nataka nikwambie hivi, yale yanayopangwa huko na hao watu wa ODM huko Mombasa na hawa kina watu wetu hapa ma MCAs, nataka nikwambie vita si vya Ganda na Abdurrahmani, wanakupiga vita wewe vibaya sana, na wanasema lazima wajitahidi ili wamvalishe nguo Ali Hassan Joho. Kwa hivyo hii Ganda wanaiweka kama ambaye tuko kwa lab, na wanataka sisi tuifanyie experiment kama Joho ana nguvu ama Aisha Jumwa ana nguvu. Nataka niwaambie hivi, mimi sina nguvu, lakini aliye ndani yangu ambaye ni Mungu wangu ninayemwabudu katika roho na kweli ana nguvu za kuwashinda hao wote. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale watu wako kwenye biashara, manake wanajua hawaviwezi hivyo vya Ganda, lakini wako kwenye biashara. Kitu kimoja ambacho mimi kilinichukiza zaidi, nilimwambia kwa nini tumvishe nguo Joho na hapa tuna wetu anaitwa Amason Kingi, mbona wao hawamtaji huko? Wanasema Joho yeye ndio mkubwa wa Amason Kingi, kwa hivyo Joho ndio kusema. Nataka niseme hivi, nimewataja, siogopi mtu, na muogopa Mungu peke yake. Nilikuja katika ulimwengu huu na siku moja nitarudi. Nilikuja bila chochote na nitarudi bila chochote. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hapa Ganda tukatae, na nawaambia hapa Ganda tufanye nini? Tukatae kufanywa sisi ndio tunaweza kufanyiwa experiment hapa ya nani na nani. Tunahitaji kiongozi, hatuhitaji kuambiwa tupimane nguvu na mtu yoyote. Tunaelewana?
Kwa majina naitwa Ruben Mwamure Katana na Asubuhi ya leo nataka kusema nashukuru sana tena kwa IEBC hivi leo kunipa hichi cheti rasmi kugombania uchaguzi mdogo wa eneo la Ganda Ward ambao utafanyika tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka huu. Nina furaha iliyo kubwa isiyo kifani na furaha tena nyingi sana. Na mimi pili nataka kusema wale supporters wangu on the ground Ganda Ward, tumeshapata cheti hichi, kwa hivyo tuwe pamoja, tusijihusishe katika kampeni za vita. Saa hii tunataka very peaceful campaigns because we want to witness a very free and fair election process this time round, not like in the past ambapo tulikuwa tumekuwa na mizozo mingi wakati wa uchaguzi na hata kabla ya uchaguzi wakati kampeni zikiwa zinaendelea. Kwa hayo machache au mengi, nataka kusema nashukuru tena sana supporters wangu, tuwe pamoja. ODM ODM.
Mbele pamoja. Mbele pamoja.